Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Leo tuko na beautiful lady kwenye industry sahii. Jamaa anafanya vizuri sana. Namuita jamaa kwa sababu movement zake kama za kiume. Umeona bana, eh? 2019 tulifanya naye sehemu yetu na akafanya vizuri, lakini 2020 Winnie.
Yeah.
Diaje?
Shwari.
Freshi.
Poa kabisa.
Unaingia kwenye list ya divas wenye pesa kwa sababu hatujaona management ya kutisha kivile, lakini mna cop.
Management yangu ni watu ambao wako low key, ni watu ambao hawapendi show off, lakini kiukweli wana play part kubwa sana ya kwenye progress yangu. Yeah.
Sema Sandra unamlipa gari?
Sanja anafaidika, anapatia yake ya kufaidika.
Hebu tupe modulation yako ya kufanya kazi. Ni umemwajiri Sandra ama yeye kakuchukua kwa sababu you are talented na mnafanya kazi?
Tumekubaliana, kuna makubaliano ambayo tumekubaliana mimi na yeye. Kwa hiyo ufanyaji wetu kazi unategemeana. Yeah.
Jambo gani ambalo sasa hivi limekuwa rahisi sana kwa Winnie after ku release ngoma na Marioo na sasa hivi umefanya release nyingine
Urahisi umekuja kwa sababu watu wameona nikiwa naachia kazi na wameona userious wangu kwenye kazi. Kwa hiyo urahisi unakuwepo kwamba watu wanaona okay, huyu kweli yupo kwenye game serious kufanya kazi. Kwa hiyo watu wanatoa support kubwa sana sasa hivi. Yeah.
na haufanyi show kivile, out of Fiesta hujafanya tena kitu kingine chochote after release? Nini kinaendelea? Ni kwamba is it a package dependent or what?
Kuna vitu ambavyo bado vinaandaliwa, lakini show kwanza sasa hivi inaanza kufanya. Kwa sasa hivi niko free kufanya show. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawekwa sawa na management. Yeah.
Tunaweza kavijua hivyo vitu. Watu wanasema bana Winnie bila Fiesta endi.
Hapana, Fiesta yenyewe nimefanya ni moja. Kwa hiyo hawataki kuanza kunijudge. Yeah, kwa sababu ndo kwanza mwaka pia tumeuanza huu. Hawajui planning zangu za mbele ziko vipi, lakini movements ni nyingi sana 2020 zitatokea. Kwa watu wakae tayari kumuona Winnie na movements zake. Yeah.
Project ya sasa hivi tena ni collab.
Yes.
Why?
Nimefanya single track kama mimi mbili tayari before, na watu walikuwa wakirequest sana mimi kufanya collab wapate kuona taste tofauti. Kwa hiyo nikamweka Marioo collab ya kwanza, na hii ni collab ya pili nimemweka mtu mwingine. Yeah.
Okay, sawa basi mimi nataka nijue jambo lingine la tofauti kabisa, labda apart from Winnie huyu ambaye tunamjua. Winnie haogopi nini?
Mimi siogopi failure kabisa na siogopi changamoto. Kwa hiyo mimi ni msichana ambaye ninapopata changamoto najua kabisa hapa kuna mafanikio. Kwa hiyo huwa siogopi changamoto, huwa siogopi pale ambapo nimefanya kitu kikafeli. Sioni kwamba okay ndo nimeshindwa, na find a way out, nifanye nini niweze kufaulu kile ambacho nimekifeli. Yeah.
Madivas wengi wa sasa hivi wanatamani kuwa kama Winnie na wanaamini kwamba out of music Winnie kuna mchongo anafanya unaingiza pesa labda maybe.
Mimi najishughulisha na kilimo na nimekuwa inspired kutoka kwa babangu mzazi, kwa sababu ni kitu ambacho amekuwa akifanya tangu nakuwa namuona, na ameni encourage sana sana kuwa na mimi najihusisha na kitu fulani ambacho kitaniingizia kipato apart from music. Kwa hiyo nikaona okay, naweza nikafanya hichi kitu, na uzuri kuna usimamizi na yeye ana experience kubwa, kwa ndio kitu ambacho na mimi nimewekeza na kinanisupport. Yeah.
Sema uonekani kama unalima hivi.
Kwani mtu analima anatakiwa awaje?
Ile busy muda wote uko town nini, au ndo kilimo cha kisasa? Labda tulikuwa tunajua kama uko Mvomero uko unapiga zako sasa hivi jembe nini unasimamia michongo au unalimaje digital zaidi?
Nimewekeza kwenye kilimo, ni tofauti na mtu anayeshika jembe analima. Babangu yupo kule, yeye anasimamia kila kitu. Kwa hiyo mimi nimewekeza na huwa naenda regularly kuangalia vitu vinavyoenda na kupata ideas ya vitu vinavyoendelea. Siku za mavuno najua, siku za malipo najua. Yeah. Yeah.
Mameneja sasa hivi kama Sandra wanaua sana wasanii, labda kupata kiki nini, anaweza kamuua hata msanii mwingine akatengeneza kiki ya tofauti tofauti na nini. Unaamini kwamba kuna wakati itafika utahitaji kiki?
Siwezi kusema kwamba nawapinga wanaofanya kiki, inategemea unafanya kiki gani, kwa sababu attention katika business pia ni nzuri. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameandaa attention kwa ajili ya ku market product yake, it's okay, lakini sasa unatumia kiki gani? Kwa sababu sisi tumeiweka tu kwamba kiki ni mbaya, no, lakini kiki inaweza ikawa nzuri. Attention yako kama umefanya video, umepiga pictures labda na kama let's say Masauti umepiga naye pictures before sijaachia, mtu anaweza kaposti sana zile pictures ukaziongelea, ili ni attention unaiandaa kwa ajili ya kuuza product yako. Kwa hiyo it's okay kufanya kiki, lakini inategemea ni kiki aina gani unafanya. Yeah.
Okay, kati ya kiki ambazo ishawahi kutokea Bongo ikakuvutia moja hapo labda,
Kiki ambayo imenivutia.
au ni ile kiki yenu na Marioo?
Sikuita kiki na Marioo. Mimi na Marioo tuliachia ngoma na uzuri ikaendelea kufanya vizuri. Mpaka nifikirie ni kiki gani.
Maana ni swali limekuja papa. Yeah.
Umekuwa inspired na kilimo na unaendelea kufanya michongo mingine ya kilimo na nini, lakini juzi nikiwa nasikiliza XXL ulisema kesho ni Valentine's, ukasema free, mchongo uko poa, jimbo liko niaje niaje, DM pakoje?
Kiukweli DM pametiririka kama nilivyosema, tiririka wametiririka haswa. Kwa hiyo sasa kumchagua Valentine za kuwa nani imekuwa ngumu kwa sababu DM ni nyingi sana. Yaani ni nyingi haswa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko mwenyewe, sijapata company ya kutoka nayo Valentine kesho. Kiukweli mambo ni tight, kwa hiyo Wini atakuwa tu yeye na familia.
Hajapata au hajaselect?
Sija select.
Vigezo vya kuwa selected, huyo mtu anatakiwa kuwaje?
Nilishamwambia awe mcha Mungu, yani awe ni mtu wa Mungu sana. Kwa sababu naamini mtu anapokuwa anamcha Mungu anakuwa na hofu ya mwanamke, anakuwa na mheshimu mwanamke. Kwa hiyo mimi napenda mwanamke.
Au unaamini kwamba kwa sababu wewe sio mcha Mungu mpate mcha Mungu mix mambo?
Mcha Mungu hivi anaonekanaje? Mcha Mungu, wewe unajua mimi sio mcha Mungu.
Wewe kwa nini unamtafuta mcha Mungu? Utamjuaje?
Nikisha kuwa naye nitamjua huyu mcha Mungu.
True.
Yes.
Na kama mshaingia kwenye relation afu baadaye ukagundua sio mcha Mungu kabisa, mchongo unaisha mapema kabisa.
Hatuwezi kwenda pamoja. Maisha.
True.
Yeah.
Hivi mcha Mungu aonekanaje?
Kuna vitendo tu ukiviona unajua huyu ana hofu ya Mungu. Yaani haitakiwi kwamba wewe mlokole kwamba unashinda kanisani. No, yani kuna ile kwamba huyu kweli anajua ubinadamu ni nini. Ile ndio ninayosema ni mtu ambaye anamcha Mungu, anajua ubinadamu uko vipi. Yeah.
Okay, muziki umekuwa ni gharama sana na unaingiza pesa nyingi sana, especially kwa divas, kwa sababu wanatoa albums, wanatoa EPs, wanafanya projects nyingine nyingine. 2020 your plan?
Plan yangu for 2020 ni kubwa sana. Kwanza kabisa naachia ngoma zangu kama Wini, collab kama nilivyoanza nayo hiyo, lakini sasa vitu vingine sitaki wazi kwanza. Ila ni vitu vikubwa sana.
Yani collab hiyo, EPs, albums na nini, single projects, yani vitu kama hivyo.
Kwa album siwezi kuwa promise kwa mwaka huu, lakini kwa single track na kwa collaborations zitakuwa ni nyingi sana.
Wasanii wa kike hawapendani, that's why inakuwa ni ngumu kuwa na collab ya wasanii wa kike either hata wawili watatu hivi. Ukisikia hiyo una feel aje? Ni kweli au ulishai kutry ikadunda?
Kikweli huwa najisikia vibaya kwa sababu huo usemi umekuzwa, umekuwa sasa kama tamaduni kwamba watoto wa kike hatupendani, na siku zote kitu ambacho kikiwekezwa kwa jamii, kuna watu ambao watakuwa nacho na watakibeba, wataona yes ni kweli. Lakini nadhani hichi kitu kinatakiwa kiuliwe na sisi kwamba wanawake tunapendana, na ikikuzwa kwamba wanawake tunapendana, basi watapendana, tutaendelea kupendana na tutasapotiana. Lakini inapowekwa hii kwamba wanawake hatupendani, watu wanakuwa na hiyo kitu, watoto wanaozaliwa nao wanakuwa wakiamini watoto wa kike hatupendani. Kwa nadhani hii chuki na sisi tunaikuza wenyewe. Kwa hiyo huwa nasikitika nikisikia statement kama hiyo, lakini naamini watoto wa kike tukiamua kushirikiana tunaweza. Na ukija kwa upande wa muziki, always naamini kama track imetengenezwa na inafaa mtoto wa kike kukaa atakaa. Kama mimi track nikitengeneza naona hapa anakaa fulani, nitamweka atakaa.
We ni stylish mkali, yuko Jux na Dozen pale kupita nao red carpet, unaondoka na nani pale?
Dozen na Jux. Ka Dozen ana swaga hivi. Swaga zake amazing, alafu ziko real.
Okay.
Yeah.
Kwa nini kuna wakati inafika watu wanakuwa wanahisi vitu badala ya kuprove? Mfano walihisi kwamba wewe na Marioo mna date, ni kwa sababu ya promotion imeweka, promotion ya muziki wa Tanzania imekuwa kimapenzi sana, yani huwezi kufanya mtu kazi na mtu bila mapenzi sana na nini. Hebu tuweke wazi,
Nadhani kutokana na wimbo wetu wa Ado ulikuwa unahusu mapenzi na script ya video ilituweka karibu sana, na mimi na yeye pia tumekuwa na chemistry nzuri. Unajua saa nyingine kuna ile ukiwaangalia watu wakikaa pamoja unaona hawa wana date hawa. Kwa watu walituona hivyo mimi na Marioo, lakini sisi ni washikaji sana na tunasapotiana sana kwenye kazi. Yeah.
hebu tuambie, okay, new project sasa hivi, talk to people right there.
Ningependa kuwaambia mashabiki zangu na watu ambao ndo wanaanza kumtambua Wini watambue kwamba kuna ngoma mpya nimeiachia inaitwa Umenishika. Ngoma hii nimeifanya na Masauti kutoka Kenya.
Pande za Mombasa. Kwa hiyo naomba sana support yenu. Ningependa sana kuwakaribisha mashabiki zangu na watu ambao wanaendelea kumtambua Winnie kwenye game la industry Bongo Flava kwamba nimeachia track yangu mpya inaitwa Umenishika. Track hii nimefanya na Masauti kutoka pande za Mombasa, Kenya. Ni track ambayo inahusiana na mapenzi na inapatikana kwenye platform zote. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu Official Winnie, track iko pale, acha comment yako, ila usiache kusubscribe Official Winnie. Lakini unaweza kunifollow kwenye social network zangu zote, Instagram, Facebook na Twitter @WinnieTZ, Winnie ya WINI_TZ. Support yenu muhimu kwa sababu nyinyi ndio mabosi zangu. Yeah.
Wanahisi kwamba huyo Masauti umemchukua ni mdogo sana, ana jina kubwa sana kwenye industry. Kwa nini usingemchukua mtu kama Khaligraph Jones au mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kupush pia?
Hao wote pia wapo kwenye planning na nitafanya nao kazi, lakini tukimwongelea Masauti ni kati ya artists wa Kenya ambao mimi nakubali sana na ana uwezo mkubwa sana na Kenya anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi pia nahitaji market ya Kenya, na kwa artist kama Masauti ambaye ana grow kule, ana attention kubwa, kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni nzuri pia kwa sababu na grow pia na nahitaji hiyo attention. Yeah.
Tukirudi Bongo, apart from Marioo, kuna mwingine
Wapo nitafanya nao wengi sana, itategemea sasa ngoma nitakayoifanya. Kuna ngoma inakuwa labda imekaa ki R&B, kwa pale lazima utaangalia watu kama kina Ben Pol, kina Jux. Kuna ngoma unaweza kufanya imekaa kibongo flavor, utamwangalia mtu kama Slay, kina nani. Yani itategemea sasa na flavor ambayo nitakuwa nimeiandaa muda huo. Yes.
una uwezo wa kuja kutengeneza duo labda ya kufanya combinations ya wasanii wote wa kike kwenye track moja ya Winnie?
Yeah, kitu kama hicho pia nimekuwa nikikifikiria. Kwa hiyo projects kama hizo tunaweza tukakaa chini na management yangu tukazifanya. Ni project nzuri.
Winnie ana spend pesa mingi sana kuvaa.
Yes, kiukweli napenda. Napenda sana kuvaa.
Shopping cash ngapi?
Siku hizi sifanyi sana shopping kwa sababu nina designer, kwa hiyo nguo nyingi anakuwa ananidesignia, ananitengenezea. Yeah. Yeah. Yeah.
Lastly, Winnie asafiri sana kwa sababu mpunga umekata.
Inawezekana jamani, maana mambo ya promotion sio mchezo.
50-50.
Siwezi kusema nimepunguza kusafiri kwa sababu nimefulia, but point kubwa ya mimi kupunguza pia kusafiri ni kuweka attention yangu kubwa sana kwenye music, kuinvest muda wangu mwingi, nguvu yangu nyingi kwenye music, kwa sababu enjoyment zipo kila siku, haziishi. Lakini unaposimama kukuza kile ambacho unaamini ni kipaji chako na kitakusimamia katika mafanikio yako, then ni bora ustick hapo. Kwa hiyo nimeamua kustick zaidi katika kazi yangu ya music. Yeah.
Big time, karibu tena DS.
Asante.